Unajua Selemani Mwalimu katoka nje kaja kucheza ligi ya Tanzania. Unaona? Kwa mchezaji kama yule ulimwona Libasse alivyohangaika, alivyopiga mkono chini, kwamba anamaanisha kwamba amefanya kila kitu, lakini at the end of the day umuhimu haonekani.
Yeah. Kweli. Kuna matokeo.
Kwa hiyo wachezaji wa kimataifa kuna muda utafika watachukia ligi ya Tanzania, sababu unafunga the clear goal afu mwisho wa siku refa amebeti.
Lakini si mapambano? Ah, kabeti wapi bana?
Utaweza kusema refa kabeti, na kama unamfungia refa alafu pointi hazieleweki kwamba zinaenda wapi, bado tunarudi ligi nyuma.
Kwa hiyo iwe basi mkifungia tupewe pointi zetu.
Ya, au mechi irudiwe. Kama dabi ile ya Simba na Yanga ingetakiwa irudiwe.
Mechi irudiwe.
Kama mwamuzi amelifungua miezi 6 na wakati miezi 3, ingetakiwa mechi irudiwe.
Kubali.
Huko juu.
Nyie je, mtakubali?
TFF ndio maana ukawa na uongozi.
Ah, mfano sasa ndio mechi inawekwa irudiwe. Wenzenu watakubali?
Tunakutana nao tena mwezi wa 5. Mechi haikimbiwagi.
Wao wanasema sasa hivi wameshajipata, mje hata kesho na refa mchague nyie.
Wamecheza na timu gani? CRDB, TMA.
Jana ya.
Jana. Walipata tabu hawajapata tabu?
Si wanasema jana waliweka wachezaji wale ambao sio main.
Pacome,
Alikuwepo.
Mwamnyeto, Kibwana, Wote si wachezaji wakubwa.
Alikuwepo. Wala kusemaje?
Ushauri mimi nawapa tu kwamba chezeni mpira. Mpira wa Tanzania unakoelekea tunachosha wachezaji wa kimataifa. Cha kwanza. Kama mchezaji kama Libasse au Anicet Oura, Mwenda mwenyewe kakubali kwamba Anicet Oura ni balaa.
Kakubali eh.
Kakubali kasema.
Na hapo na picha ya Libasse Gueye.
Yeah. Kwani mchezaji ambaye anayejua lazima nimkubali. Iko wazi. Kwa hiyo kwa vile leo tuko live, tuko na Dodoma Jiji, tunawakaribisha wananchi. Sisi hatunaga baya.
Mechi yako ya ngapi kumshuhudia Libasse live uwanjani?
Mechi ya tatu. Ya nne nilishuhudia nikiwa na Kigoma. Kwa hiyo kwa niko live inshallah. Pia nahisi ya tarehe 15 nitakuwa live.
Nitamshuhudia live.
Yeah.
Mwamba huyo.
Anajua. Wakataa wakubali, Libasse anajua na Anicet Oura anajua. Kwa hiyo wao tukutakutana tena inshallah. Tutakutana na wananchi tena mwezi wa 5 ligi kuu. Kwa hiyo tunachoshauri tu ni kwamba marefa wafuate sheria. Ndio maana kanuni zinaeleweka. Hata angekuwa ni mimi naweza kachezesha. Mtu akizidi make ni offside. Kama hajazidi weka kati. Refa wakati huwezi endeshwa na lazima hata siku moja. Haijawahi tokea.
Si mwenzio anasaidizana na maana anaitwa mwamuzi msaidizi.
Kwa nini lazima niafungue miezi 6 alafu katikati miezi 3? Kwa nini?
Pengine ilikuwa sahihi.
Mbona adhabu ziko tofauti? Hujaona hiyo? Adhabu ziko tofauti.
Kuna mali?
Nani ambaye angetakiwa afungiwe miezi mingi? Ni mwamuzi wa kati. Angetakiwa hata miezi 12 hata mwaka. Haya, Arajiga. Refa mwenye begi ya FIFA. Na ndio maana mashabiki wamekasirika na tunamtafuta kwenye vikao.
Mnamtafuta nani?
Arajiga kwenye vikao.
Ili weje jamani?
Ni ushauri tu anapewa kwamba tutamtafuta kwenye vikao kwamba kwa nini unakamia mechi? Yaani mechi uchezeshi inavyotakiwa. Unamnyima mtu goli live na uko on the spot. Si ndivyo? Yaani Arajiga alikuwepo on the spot na mtu anadaga hadi yule nani mchezaji wa Azam ya nani anadaka mpira, mkono unaanzia hapa. Hapa hamna paja. Sio, unaelewa? Mkono unaanzia hapa. Asidanganye mtu. Na ndio maana ukiwa ndani unatoka mikono ufanye hivi, si ndivyo? Ndani ya box. Kwa hiyo maana yake clear penalty. Alafu Libasse alipigwa teke hajapigwa. Wewe usiangalia mpira.
Makosa ya kibinadamu.
Arajiga ni refa na mwenye beji ya FIFA.